Vijana tuliookoka, aibu kiasi kwamba kijana aliyeokoka kwenye begi ana mavazi ambayo anajua kanisani nikivaa hapana, ila naweza nikavaa maeneo mengine. Leo wadada waliookoka wanavaa suruali, alafu wabishi ukiwaambia Biblia imekataza, anakuja juu ni mbumbumbu, hajui neno la Mungu. Hata vitabu tu, majina ya vitabu havijui, atayajua ya ndani? Unamwambia dada uliyookoka, marufuku kuvaa suruali ya aina yoyote, na suruali ni suruali, hakuna suruali ya kike. Unisikie ujinga ukutoke. Uvungu wa mapaja ya mwanamke haupaswi kuonekana. Mwanamke ameumbwa kwa namna ya thamani ya hali ya juu sana, anapaswa mwili wake autunze na kuufunika kila anapokuwa kwa adabu nzuri. Usining'inize mapaja yako kama mihogo inauzwa sokoni. Cha ujinga na tuharibia hali ya hewa kwenye upentekoste huu. Na wengine ni wamama wachungaji na watoto wao wanavaa ujinga, upuuzi mtupu. Huu ni ushetani umeingia ndani ya upentekoste. Lazima nikemee kwa jina la Yesu, lazima nikemee, lazima nikemee. Tunaaibisha kanisa. Injili inakuwa ngumu. Unamhubiria mpagani anasema kawahubiria wa kanisani kwako kwanza. Injili imekuwa ngumu. Sio kama kile kipindi cha wazee wetu wa cha Mungu, wakina babu yangu, baba yangu Moses Kulola na wengine ambao walikuwa wanahubiri enzi zile tunawafahamu, walikuwa wanahubiri vizuri, ilikuwa ni heshima. Ukihubiri injili, yani nchi inafyata mkia inasikiliza. Leo hawasikii. Ukihubiri na kuambia kajihubirie kwanza na mke wako. Udunia, mitindo ya kimavazi ya kidunia, udunia. Mimi nashangaa kuna vijana wa Kipentekoste eti wanakunywa energy drink. Unakunywa, na wengine wameshanishangaa humu ndani. Ndio ukome sasa. Unakunywa, wewe ni mlevi. Ukinywa energy drink ni ulevi. Huo ni ulevi wa rejareja. Na energy drink.